Msanii Baba Levo ambaye ni rafiki wa karibu wa Diamond Platnumz ameandika ujumbe unaonekana ni kuthibitisha kuwa Lavalava ameondoka rasmi kwenye lebo ya WCB Wasafi. Kupitia maneno ya shukrani na heshima Baba Levo ambayo ameandika. Na hii leo sio mara yake ya kwanza Baba Levo kuandika kuhusiana na baadhi ya wasanii walioko WCB kuondoka. Kama itakumbukwa vizuri, aliandika kuhusiana pia na Mbosso kuondoka, na pale baadaye Diamond akaja kukiri kwamba kweli Mbosso ameondoka WCB. Kwa hiyo na leo ameandika tena kuhusiana na msanii Lavalava. Baba Levo ameandika, safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana Lavalava, na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga alikipigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa. Lavalava akiwa WCB amehit na ngoma nyingi ikiwemo Tajiri, Ngaringari na nyingine akiwa amewashirikisha wasanii wa umo umo WCB akiwemo Zuchu, Diamond Platnumz, Rayvanny kipindi hicho akiwa WCB, Mbosso na zingine pia alikuwa amefanya na Harmonize. Tunachosubiria kwa sasa ni kuona je, Diamond pia atathibitisha kuondoka kwa Lavalava rasmi ndani ya record label hiyo. Na japo sasa hivi kumekuwa kuna gumzo la wasanii mbalimbali kuondoka kwenye lebo. Kama utakumbuka majuzi tu hapa Nandy aliandika kuhusiana na msanii wake Yami kuwa kwamba kwa sasa hayuko tena kwenye lebo yake. Wakati huku Ibra naye akisema kwamba anahitajika alipe bilioni 1 na kuomba Watanzania wamchangie ili aweze kuondoka katika lebo hiyo. Kwa upande wa Lavalava hatujui anaondokaje WCB, ni kwamba wameona hana faida kwao wanaamua kumwachia, au naye atatakiwa kulipa kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakilipa. Mbali na hilo, ukiachia WCB, mtu ambaye ameondoka bila kulipa mpaka sasa nadhani ni Mbosso tu ambaye Diamond hakutaka kumchajisha kiasi chochote cha pesa. Hii ni Ayo TV Entertainment, mimi naitwa Pasco Mwakioma.